Kumrusha mateke, wenye kumvuta jezi, wenye kumsukuma, kila mmoja alifanya alichokiona.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine walikuwepo pale, walikuwa ni wastaarabu, walikuwa wanajaribu kuzuia mashabiki wa Simba, lakini kuna wengine walikuwa ndio wanasisitiza atoke atoke, huku akimvuta.
Mpaka akatoka
Na yeye akasema jamani, isiwe tabu, kanyosha mikono, jamani isiwe tabu, mimi naondoka.
Unajua, yes.
akaondoka.
Akaondoka zake.
Unajua haya mambo yanahama kutoka kizazi kimoja kuja kizazi kingine.
Unaniambiaje kwa yule mtoto ambaye ameshuhudia pale alichotendewa, kama ni mzazi wake au ni mjomba wake?
Unanielewa? Na kitu kingine, just imagine ile clip sasa, kuna mzazi ndo wazazi tofauti tofauti wanaiona, alafu kesho na kesho kutwa kuna watoto zao wanataka kuomba ruhusa kwenda kushuhudia.
Lakini mbona mnazungumza hivi wakati Dr. Mo anafanya mahojiano pale nje ya uwanja wa Mkapa, mtu wa Yanga kwenye mahojiano akamzaba makofi.
Ni kosa.
Of course ni
Na
Tulizungumza hapa hayo.
kosa, kwani watu hawakukemea?
tulizungumza Na kwenye mechi moja pia mtu kachaniwa, hiyo ndio sababu nilikuwa nasema
Tulizungumza hapa. Yes.
Jezi,
jezi, yani ni vurugu mechi kabisa.
Sasa Juma,
Ni kosa.
Hayo tulizungumza hapa.
Juma,
Ndio huo nakwambia huo ushamba ambao sisi tuko nao unaendelea, na ni kwa sababu mtu anaona kwa nini mtu wetu kafanyiwa. Tunavizia mechi yetu sisi, tukikuona tu umejichanganya huku, tuna wewe.
Juma, Juma,
Hii sio nzuri. Simba nao mbona hawajasema? Simba wamesema, mmeshasikia chochote wamesema?
let's say yani tamko, kwani nimekuuliza hapo nyuma kwamba of course anatakiwa atoe tamko.
Simba Walaani hichi kitendo.
Like, yeah, of course. Yes, kwa sababu ni unajua wakisema wao wanaleta utulivu na amani, unanielewa? Lakini ili tukio sio la kwanza Juma, na mimi haya matamko peke yake sioni kama yanatosha. Matamko kama matamko tu, nafikiri utekelezaji pia unahitajika.
Tamko ni sehemu ya utekelezaji. Umeshaanza kuonesha kwamba kitendo mmekiona. Ukikaa kimya
No, naweza nikakukanya usifanye, unanielewa?
wakati unawatafuta viongozi wa Simba ukarudia.
Lakini kesho ukafanyeje? Ukarudia Juma, unanielewa? Cha muhimu cha kwanza kabisa, sawa, kuna watu wanasema watu wawe wanakamatwa kwa sababu wanaonekana, waadhibiwe, lakini nafikiri mimi kwangu mimi binafsi, elimu ni kitu muhimu zaidi kwenye hili. Watu waelimishwe Juma, unanielewa? Watu waelimishwe, wapewe elimu, kwa sababu hata watu wakianza kukamatwa leo, wakianza kuadhibiwa, watakuwa na nidhamu ya uoga tu viwanjani. Lakini ukimpa mtu elimu ataanza kuwa na busara kuanzia kwenye mindset yake, kwenye akili yake, kwamba hiki ninachokifanya sio sawa sawa, unanielewa? Kwa hiyo kama utaelimisha watu, mwisho wa siku ukaambia nini maana ya fair play, nini maana ya michezo, kwa nini kuna michezo, hawa watu hivi vitu wataviacha tu, unanielewa? Lakini tunapofanya hivi vitu vinahama kutoka kizazi kimoja kuja kizazi kingine, na watu pekee ambao wanaweza kutusaidia kudumisha haya mambo au kufanya mambo yafike mwisho ni viongozi wa hivyo vilabu.
Juma, waambie wachambuzi hapo studio kuwa ile mechi ya Simba kama wangeenda uwanjani wangevaa nguo za kawaida tu, kulikuwa na ulazima gani kuvaa jezi? Kwani uwanjani tunapangiana tena?
Yani
Hayo, yani unanipangia mimi cha kuvaa? Yaani unanipangiaje kitu cha kuvaa? Ushamba ndo unao watesa watu. Unajua hayo, mimi nakwambia kitu kimoja. Mpira wa Simba na Yanga watu wanaongozwa na hisia. Yaani hisia zinakuwa kubwa kuliko uhalisia wa vitu vyenyewe. Na ndio maana kwenye baadhi ya vitu watu wanaunga mkono mpaka vitu vingine vya hovyo. Ni kwa sababu tu kuna mtu kazungumza, kuna mtu kasema, ila twende kwenye uhalisia. Baada ya kuwapiga watu wameshinda nini? Yaani labda unahisi walikuwa wanawahujumu. Wamewahujumu kwenye kitu gani? Bado tu tuna akili za hovyo. Yaani sisi tuna akili za hovyo tu kwenye baadhi ya vitu. Nenda kwenye moja kati ya dabi kubwa kabisa Afrika, South Africa pale. Watu wanakaa popote tu. Ushamba sisi ndio unatutesa hayo. Yaani tuna vitu vingi vya ovyo.
Okay. Huu ni ushamba.
Kama utakumbuka ba Ahali na Zamalek. Mambo haya haya, mechi zao hamna mashabiki. Kwa sababu biashara hizi za hovyo. Mwisho wa siku timu zetu sisi ndo tunategemea mapato kwa hawa watu
Na mimi
na
wanaokuja kiwanjani. Haya wanapigwa pini.
kinachotokea ni kwamba kitu ambacho mimi huwa sikifurahii Juma, hii changamoto imetokea sasa hivi, sawa? Lakini watu watakurudisha kwenye tukio sijui la Simba la muda gani, ambapo wakati tukio limetokea tulikemea, sio kwamba tulikaa kimya.
Okay.
Unanielewa? Tulikemea. Yaani kosa moja lisihalalishe kosa lingine.
Lingine.
Kila kosa linawezekana lina uzito wake
Na kila kosa lisemwe kwa wakati wake.
kwa wakati wake. Limetokea sasa hivi kwa upande wa Yanga. Sasa hivi inaonekana kama mbona wanaongea sana. Na ndio maana mtu anatuma message na kwambia mbona kipindi cha Simba fulani alifanyiwa kitu 1 2 3. Kitu ambacho of course alifanyiwa, lakini si tulikemea. Kwa hata kama kesho itafanya timu nyingine, sisi tutaendelea kukemea kwa sababu si vitu vya kiungwana.
Hayo na mimi kinachonipa mashaka. Sisi ndo tunaandaa chani hapa.
Ndio. Sisi.
Hizi video zikianza kutambaa, mtu ataanza kuwaza mimi shabiki wa Senegal. Kumbe nikienda na jezi yangu ya Senegal nimekaa jukwaa la Taifa Stars naweza nikadundwa.
Nikikaa mechi inachezwa ni mechi ya Kenya labda na Rwanda, nimeenda na jezi yangu ya Senegal naweza nikadundwa.
Na watu vituko wanafanyia na wenyewe kwa wenyewe. Unafikiri wana huo ujasiri wa kuwafanyia watu wengine.
Ndio maana nakwambia
Sasa anajaribu kutengeneza picha.
Yes,
tabia, yani unajua tabia ndio inakuwa hivi.
naelewa. Afu kitu kingine ni kwamba inaharibu pia inaharibu taswira ya club. Unanielewa? Yaani inaonekana kama kuna, unajua mimi nikitoka kwenye familia yako Juma, nikifanya tukio mtaani baya, watu wakianza kunihukumu ama kutafuta utambulisho wangu, watasema yule kijana kutoka familia ya Juma hayo hana nidhamu nzuri kabisa. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake watu wote inaonekana kama wanawajibika kwa namna moja ama nyingine.
Lakini nadhani tunapohitimisha Simba basi na ninyi semeni kitu bwana. Video imeonekana, msikae kimya kama Yanga.
Au wamebariki. Au wamebariki.
Mkikaa kimya manake yule mtu alivyofanyiwa ilikuwa sawa. Jitokezeni, andikeni press release, mlikemee hilo jambo, muoneshe kwamba mjaliunga mkono. Unajua sisi viwanjani, ndio maana mimi nilisema siku ile hapa, nilikwenda Zanzibar kwa sababu tu Jessica alikuwa anaumwa, alikuwa aende. Mimi wakati mwingine sipendi kwenda viwanjani huku Tanzania. Unajua kwa sababu gani? Ya hizo fujo.
Usalama ni mdogo.
Yani hizo fujo tu, kuna wakati tu unapita vizuri, unafika huko mbele unakutana na mtu, wewe unaenda wapi?
Anakuwasha kofi.
Inakuwa sio sawa. Tuwe wastaarabu mpirani, watu wawe wastaarabu, tuwe fair, mechi ikiisha tusalimiane, mzodoane, lakini tusipigane.
Hii nchi kocha alipigwa hadi ngumi mbele.